Mpendwa mtazamaji, na kusalimu jioni ya leo. Nashukuru Mungu ametulinda mchana wote na ametupea nafasi nyingine. Karibu sana jioni ya leo tuweze kupata wazo la jioni, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki. Majina yangu ninaitwa Kasisi Isaac Kareithi, ninahudumu na kanisa la AIC, tuko pale Langas na tunashukuru Mungu. Karibu sana jioni ya leo ili tuweze kubarikiwa na neno la Bwana, na naamini ya kwamba Bwana ataenda kukubariki. Naomba ya kwamba uandamane pamoja nami mtazamaji, ili neno la Bwana liweze kubariki maisha yetu. Jioni ya leo nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea na Mungu atatubariki. Kabla ya hapo, naomba ya kwamba tuweze kuomba. Tunakushukuru tena jioni ya leo Mungu wetu. Asante kwa sababu umetulinda mchana mzima. Tunashukuru Bwana kwa sababu umetuwezesha pia ili tuweze kusikia kutoka kwako Bwana. Neno lako Bwana liko na nguvu na liko na uwezo. Naomba ya kwamba unenee mtazamaji wangu. Baba wa mbinguni umtende mema. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. So karibu sana. Neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 25 na kuendelea. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Basi mpendwa msikilizaji, siku moja Yesu Kristo alipokuwa, mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo alipokuwa akihubiri katika miji na vijiji, tunaelewa ya kwamba, tunafahamu ya kwamba alikuwa akifuatwa na umati mkubwa sana wa watu ambao walikuwa wakimfuata Yesu Kristo mahali popote alipoenda. Na tunaambiwa ya kwamba kuna huyu mama ambaye alikuwa na shida, na huyu mama alikuwa mgonjwa, na huu ugonjwa ulikuwa umemchukua muda mrefu sana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ilikuwa imechukua miaka 12 akiwa mgonjwa. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameteseka sana kwa sababu alijaribu matibabu ya kila aina, kiwango ya kwamba aligharimiwa vitu, mali yake yote, chochote ambacho alikuwa nacho aliweza kukitumia ili atafute matibabu. Naona huyu mama ya kwamba alikuwa amefika mahali ambapo alikuwa amekata tamaa miaka 12. Akisikia mahali popote kuna daktari, alijaribu afike mahali pale. Na huyu ni mama ambaye alijaribu njia zote ili aweze kupata uponyaji, lakini haikuwezekana. Na alipokuwa katika hiyo hali, Biblia inasema ya kwamba hali yake ilizidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Kwa hivyo tukiangalia picha ya huyu mama, tunaona mama ambaye alikuwa amefika mwisho katika maisha yake. Ni mama ambaye tukiangalia hali yake ya kimwili alikuwa amedhoofika kwa sababu ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Ni mama ambaye katika hali yake ya kifedha, fedha zake zilikuwa zimeisha. Kwa hivyo huyu mama alikuwa hana fedha kwa sababu alikuwa amezitumia katika matibabu. Huyu mama katika hali ya mahusiano hangeweza kuhusiana na watu, hangeweza kwenda katikati ya watu kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa nayo, haingemruhusu aweze kutangamana na watu. Huyu mama pia hangeruhusiwa kwenda katika nyumba ya kuabudu kwa sababu kulingana na culture ya Wayahudi ni ya kwamba mama ambaye alikuwa katika hali hii hangeruhusiwa kuingia katika mahali pa kuabudu. Kwa hivyo huyu mama, hii hali ilimunyima furaha katika maisha yake, ilimunyima hali ya kutangamana na watu wengine, ilimunyima hata hali ya kukua katika maisha yake ya kiroho, kusikia neno la Bwana. Na alipokuwa katika hiyo hali, Biblia inasema ya kwamba huyu mama siku moja akasikia ya kwamba Yesu Kristo anapita. Naamini ya kwamba alikuwa amesikia ripoti ya kwamba huyu Yesu anaponya watu, huyu Yesu ameweza kusaidia wengi ambao walikuwa na shida. Na mama akaamua akasema ya kwamba liwe liwalo, ni lazima nifike kwake Yesu Kristo. Huyu mama alikuwa amekata tamaa ya maisha, alikuwa amejidharau. Mpendwa msikilizaji, ilikuwa ni hatari sana, it was so risky kwa huyu mama Kwenda na kujipenya mbele ya wanaume na kwenda mpaka kushika nguo ya Yesu ambaye walikuwa wanamuita mwalimu. Huyu mama ingebidi ama ingestahili apigwe kwa mawe kama ingejulikana ya kwamba ako katika hii hali na ameenda katikati ya umati na hata ameenda kumguza mwalimu. Kulingana na tamaduni zao ni ya kwamba huyu mama alikuwa najisi, na kwa sababu hiyo hangeruhusiwa, hangetakikana kwenda kwa watu. Lakini huyu mama alikuwa desperate ya kwamba she was ready for anything. Alikuwa tayari kwa jambo lolote, na yeye akaamua ya kwamba nitakwenda, nitajipenya mpaka nifike mahali ambapo Yesu wako. Katika hali ya udhaifu na unyonge, naona mama ambaye hakuwa na nguvu, alikuwa mnyonge sana, na watu walikuwa wengi, umati ulikuwa mkubwa. Lakini huyu mama alikuwa ameamua ndani ya moyo wake la kwamba siku ya leo ni lazima nimguze Yesu Kristo. Kitu ambacho kinanishangaza na huyu mama ni ya kwamba yeye hata hakutaka kwenda kujitambulisha. Pengine alikuwa amepiga picha na akaona nikienda sasa nianze tena kumwambia Bwana Yesu ya kwamba mimi ni mgonjwa ABCD, akasema inaweza leta shida, watu watauliza na wewe umepita wapi, wewe umeguza watu, wewe umenajisi watu. Akasema mimi nitajipenyeza tu na niende niguze vazi la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba alienda na akapenya katikati ya watu. Huyu mama akang'ang'ana mpaka akahakikisha ya kwamba ameguza vazi la Yesu Kristo. Na huyu mama alikuwa na imani, wapendwa. Hakuhitaji Yesu amwekelee mkono. Hakuhitaji Yesu anene neno katika maisha yake. Hata hakutaka ijulikane ya kwamba amemguza Yesu. Yeye alienda kwa nyuma na akaguza vazi la Yesu. Na Biblia inasema alipomguza Yesu ya kwamba Yesu akahisi ya kwamba nguvu zimemtoka. Na Yesu akasimamisha safari na akauliza swali. Akauliza, ni nani huyo ambaye ameniguza? Na wanafunzi wakashangaa, na leo mwalimu anatuuliza swali gani hii? Wakamwambia, wewe huoni watu ni wengi sana? Huoni watu wanasukumana hapa hivi na unauliza ni nani amekuguza? Lakini Yesu akasema ya kwamba kuna mtu ameniguza, kwa sababu alisema ya kwamba amehisi ya kwamba nguvu zilimtoka. Na huyo mama aliposikia hivyo akatetemeka sana, akaogopa sana, kwa sababu alijua kile ambacho amekitenda hakikuwa halali, na akaja akitetemeka mbele za Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alikuja, Yesu alinena neno moja, akamwambia kwamba binti, uende kwa amani, kwa sababu imani yako imekuponya, imekupona. Wapendwa, jioni ya leo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kitendo ambacho kilitendeka katika maisha ya huyu mama, ya kwamba huyu mama ambaye alikuwa ameteseka, huyu mama ambaye alikuwa amefika mwisho, huyu mama ambaye alikuwa amekata tamaa, alipochukua hatua na akasema ya kwamba nitaenda kuguza vazi la Yesu, Mungu aliweza kukutana na hitaji lake, alikutana na haja ya moyo wake. Jioni ya leo naongea na mtu ambaye amekata tamaa, naongea na mtu ambaye amefika mwisho, naongea na mtu ambaye amejaribu matibabu katika njia zote na hajapata uponyaji. Naongea na mtu ambaye amekosa matumaini. Jioni ya leo neno la Bwana liko na nguvu Bwana, na Bwana anataka usikie hili neno, mtazamaji. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo katika kitabu cha Waebrania kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na mpendwa, anataka kuambia kwamba mambo ambayo Yesu alitenda wakati ule, hata sasa Yesu angali na nguvu ya kuyatenda. Tukiwa na imani na kuamini kama huyu mama jinsi ambavyo aliamini, Yesu Kristo anaweza akakutembelea hata siku ya leo mpendwa. Yesu Kristo ako na nguvu za kutembelea maisha yako. Ninataka kuomba ya kwamba Bwana akaweza kukukumbuka. Yesu Kristo akaweza kukukutana na hoja ya moyo wako vile ambavyo alikutana na huyu mama, akaweza kukuponya katika jina la Yesu. Wewe ambao umekaa kitandani miaka mingi, haijalishi ni miaka ngapi umekaa hapo kitandani, ninataka kuongea na wewe jioni ya leo, nikwambia kwamba Yesu Kristo ako na uwezo wa kukutoa katika hicho kitanda katika jina la Yesu. Wewe ambao umetafuta kazi miaka mingi na bado haujafanikiwa, nataka kuambia jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo ako na uwezo wa kufungua milango katika jina la Yesu. Ninakuombea jioni ya leo ya kwamba utoke katika mahali ambapo umekaa, uweze kuchukua hatua ya imani. Toka katika hiyo hali ya huzuni, toka katika hiyo hali ya kujidharau, toka katika hiyo hali ambapo unasema ya kwamba inaonekana hii hali yangu Mungu anataka nikae pamoja nayo. Kuna watu ambao wanasemanga ya kwamba ni mapenzi ya Mungu nikae na huu ugonjwa, ni mapenzi ya Mungu nikae katika hii hali. Jioni ya leo Mungu anakutakia mambo mazuri, kama vile wewe ukiwa baba, ukiwa mama, unatakia watoto wako mawazo, maisha mazuri. Hata Mungu wewe ukiwa mtoto wake anakutakia afya, anakutakia amani, anakutakia kazi, anakutakia ufanikiwe, anakutakia ndoa ambayo imefaulu katika maisha yako. Na jioni ya leo ninakuambia ya kwamba wakati ambapo utatoka Katika hiyo mawazo, Mungu atakutana na maisha yako na atakuponya katika jina la Yesu. Ninakuombea Bwana aponye nafsi yako. Nakuombea Bwana aponye roho yako. Naombea Bwana aponye mwili wako ambao ni mgonjwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati aliguza Yesu, ya kwamba nguvu zilitoka. Yesu akasema ya kwamba kuna mtu ameniguza, akasimamisha safari. All the attention, yani mawazo yote ya watu yakaelekea kwa ule mama. Mpendwa, huenda watu wamekutenga, huenda watu hawakufikirii, watu wamekuja kukutazama mpaka wamechoka, watu wamekuombea mpaka wamechoka. Pengine mara ya kwanza watu walikuwa wanakuja zaidi ya 50 kukuona ukiwa mgonjwa, wakakuja 20, saizi hawakuji, pengine ni mmoja anakuja. Siku moja kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ya uti wa mgongo, na nilikuwa nikienda kumtembelea huo ndugu na kumtia moyo. Na huyu ndugu alikuwa amekata tamaa ya maisha, alikuwa amefika mahali alikuwa anataka kujiua kwa sababu ile hali ilikuwa mbaya sana, ya kwamba hangepona, hangefanya chochote, hangetembea, alikuwa anakaa tu mahali pamoja, alikuwa amekosa matumaini na amekata tamaa katika maisha yake. Wapendwa, hata wewe unaweza kuwa umefika katika hali kama hiyo. Ni wewe ambaye ninaongea na wewe jioni ya leo, nikwambia kwamba hata katika hiyo hali Mungu ako na uwezo wa kubadilisha hali, ya kwamba huyu mama ambaye alikuwa amekataliwa, alikuwa ametengwa, alikuwa amedharauliwa kwa sababu ya ugonjwa wake, alikuwa amegharamika, alikuwa amemaliza chochote ambacho alikuwa nacho, ya kwamba ilifika wakati na Yesu akasimama kwa sababu yake. Mkutano mzima wakasimama, wakaanza kusikiliza Yesu akimbariki, akimwambia kwamba enenda kwa amani binti, kwa sababu imani yako imekupona. Nataka kukutabiria nikwambia kwamba siku inakuja wewe na Mungu atakuinua, Mungu atabadilisha maisha yako. Hautaendelea kuteseka, hautaendelea kulia, hautaendelea kukaa katika hiyo hali, kwa sababu Mungu aliye mbinguni, yeye anapokutazama maisha yako ni lazima ibadilike. Jioni ya leo nataka kukuombea mpendwa. Pengine unapitia hali kama huyu mama. Pengine umejaribu matibabu imekataa. Pengine umejaribu kila njia na zimekataa. Nataka kuomba na wewe jioni ya leo mpendwa. Na ninataka uamini pamoja na mimi ya kwamba vile Yesu alimguza huyu mama, aliguza Yesu na akapona, ya kwamba hata wewe utapona katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Hata sasa Mungu anaponya watu. Hata sasa Mungu anatembelea maisha ya watu. Hata sasa Mungu anainua watu. Naomba ya kwamba uchukue hatua ya imani, uombe pamoja na mimi, na Yesu Kristo akatembelea maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tuombe pamoja. Baba yangu na Mungu, katika jina la Yesu, na kushukuru Bwana kwa sababu ya mtazamaji wangu. Tazama Baba wa mbinguni, kuna wengine ambao wameteseka sana. Kuna wengine ambao wamegharimika sana Baba wa mbinguni wakitafuta matibabu. Kuna wengine mfalme wa ajabu ambao wamekataliwa, wamewachwa mfalme na watu wao kwa sababu ya hali ambazo wamepitia. Wengine wamewachwa na marafiki Bwana. Mungu wa ajabu, jioni ya leo tunakulilia, tunakuita Baba wa mbinguni. Huyu mama mfalme wa ajabu alichukua hatua ya imani na akasema akiguza vazi lako ya kwamba atapona. Baba wa mbinguni, ninaomba katika jina la Yesu umtazame mtazamaji wangu Bwana. Tazama hali yake Bwana, tazama machozi yake Bwana, tazama jinsi ambavyo Bwana ameteseka muda mrefu. Jioni ya leo ninakuita, jioni ya leo ninakulilia ya kwamba Bwana ukaingilia kati katika maisha yake katika jina la Yesu. Shetani, ninakutangazia hauna mamlaka na nguvu juu ya watoto wa Mungu. Ninakutangazia jioni ya leo ya kwamba hauna nguvu tena juu ya mtazamaji wangu. Ninaomba ya kwamba akafunguliwa katika minyororo yote. Ninaomba akafunguliwa katika jina la Yesu. Ninavunja laana katika maisha ya watoto wako. Ninaharibu nguvu za giza ambazo zimetesa watoto wako katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, pokea uponyaji, pokea katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za uponyaji mahali popote ulipo hivi sasa. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea urejezo katika jina la Yesu. Pokea amani mpya katika jina la Yesu. Tembea katika nguvu za Bwana, kwa sababu Bwana anashuka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Baba kwa yale ambayo unatenda. Asante Bwana kwa sababu ya wale unaguza. Asante Bwana kwa sababu ya wale unabadilisha maisha yao. Asante kwa sababu ya wale unapea matumaini mapya Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa Mungu wangu. Ninakushukuru Jehova kwa sababu imetendeka. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, nashukuru Bwana kwa sababu amekutembelea. Mambo hayatabaki sawa. Amini ya kwamba maisha yako inaenda kubadilika katika jina la Yesu. Uwe na usiku mwema.